Adhikru inda tarhi thawbi, adhkari wakati wa kuvua nguo. Tarhi thawbi, kuvua nguo. Pengine usiku unataka kulala unavua nguo, au hata unataka kukoga. Unapovua nguo usivue tu, natakiwa uombe dua. Kinyume na hivyo, shekhe, tunapata maradhi mengi, na leo watu wengi sana wana maradhi ya majini mahaba. Sababu kubwa, asilimia kubwa ni kwa sababu ya kuvua nguo pasi na kusoma dua. Mimi nasema hivyo, hayo maneno yangu, lakini wengi wana mahaba. Sababu kubwa ni kwa sababu ya kuvua nguo pasi na kusoma dua. Takiwa ukivua nguo usome dua. Kama ulikuwa hujui, basi adhkari ya kuvua nguo hii hapa. Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni an Anas, kutoka kwa Anas kala, amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehema na amani juu yake, sitru, sitara, ma baina ayuni jinni, ma sitara ambayo inasitiri baina ayuni jinni, kati ya macho ya majini, wa aurati bani adama, na nyuchi za wanadamu. Sitara yake an yakula rajulu muslim, ni kusema mtu Muislamu, idha arada an yatra thiyabahu, pale anapotaka kuvua nguo yake, fikiri ndogo tu, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, ndio sitara hiyo. Kwa hiyo macho ya shetani ya majini hayakuoni. Jamani, wenzetu wako wengi hao na kila pahala wapo. Ndio maana nikasema asilimia kubwa watu mahaba yanawapata kwa sababu ya kuvua nguo, pato kusoma na nini. Hawa jamaa wapo na kila pahala wapo, na kuna wengine wanaitwa ammarul makani, hao ndio zaidi, kila pahala wapo. Humo ndani mwako pia wamo, hata ukijifanya shehe kiasi gani wamo. Na ndiyo maana Mtume salama anasema ukila ukisema bismillah, shehe umewagaia watu mlo nakula nao. Ukenda mjini, mwanifahamu ya majazi hukuleta dua, mnakwenda mjini pamoja. Twaelewana? Lolote utalolifanya hukusoma bismillah, mwafanya pamoja. Hawa jamaa wapo, watuona si hatuwaoni. Na kitabia tuko sawa sawa na wao. Sisi na wao tofauti yetu ni maumbile tu, kwamba wameumbwa kwa moto, tumeumbwa kwa udongo basi. Lakini kitabia tulivyo ndivyo walivyo. Sheikh, ikiwa kwenye binadamu kuna wamate, si mnanifahamu kusema wamate? Wamate, washongo wanasema, au sio? Mtumie lengo hilo la neno. Ikiwa huku kuna washongo na kule washongo wapo, ikiwa kuna wazinifu kule wazinifu wapo, ndio wanaitwa mahaba. Ikiwa kuna wizi kule wizi wapo, ndio unaambiwa chuma ulete. Ikiwa kuna wanga sheke, kule wanga wapo. Tena huyu mwanga wa binadamu hakwangi kama hajapata yule wa kijini wakashirikiana. Kwa ufupi, tulivyo sisi ndivyo walivyo wao kitabia. Sasa sisi tuko hivi, hebu fikiria wewe mwanamme au mwanamke uliyeshiba, si mgonjwa, tuko pamoja eh? Mwanamme barobaro au hata si barobaro, umuone kijana wa kike yuko uchi, kutatokea nini? Hata kama ni shehe, nini kinatokea? Shoti eh? Utaanza tu kubabaika, denda litaanza kukutoka na hivi na hivi, utajisema mashallah, au sio? Mara sio inna lillahi, sijui utasemaje. Kwa ufupi, utaanza kupenda na kutamani, kila mshipa utaanza kunyanyuka hapo. Uongo kweli? Labda we mgonjwa. Na hivyo hivyo mwanamama, tuko mwanamke wa kibinadamu amuone mwanamme yuko uchi, tusidanganyane, naye lazima labda awe mgonjwa, tupo eh? Na yeye atashituka, kila pakushituka patashituka, si ndio? Kwa hiyo na hawa tunapovua nguo wapo watuona. Sasa wewe mwanamme wajiona ndio uko ndani mwako, wavua tu, huna dua, shekhe, jamaa wanakuona, kwa hiyo wanakupenda, wanasema da, mashallah, si wako kike kiume. Kwa hiyo wale wanawake wakikuona sema jamaa kaumbika huyu namtakamia. Na halafu yeye wala haji kukwambia shekhe nje kwenu, yeye asemi hivyo hivyo. Wala haji kusijui anaita nini, lugha gani sijui, kukupiga maneno, mimi siwezi kutamka hiyo lugha.
Tupo eh? Ye kwake nkukuvamia tu basi, kisha kuona huyu mzuri anifaa, mambo yake maumbile yake yako hivi, basi anakuvamia tu. Kama ni mwanamme ajifanye ndio mke, na kama ni mwanamke ajifanye ndio nani sasa? Ndio mume. Sika kuona uchi. Sasa ili wasizione nyuchi zetu, zile dua tunaposoma katika kuvua nguo ndio inakuwa wewe hakuoni, anakuona bado uko kwenye nini? Nguo zako. Na ndio maana hata chooni si ukenda unavua nguo tukaekewa dua usome kabla hujaingia. Manake ukiingia kule wamo mle, lakini wao watakuwa hawakuoni kwamba uko uchi, wanakuona uko sawa tu. Tuelewana? Kwa hiyo mahaba ni wengi siku hizi.
Maana mwalimu, hii dua inawatia kiza, hawaoni.
Ndio maana yake ni kinga, sitara. Wewe utaona kusema hivi tu. Kusema hivyo tu, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, si ndogo hiyo. Tayari wewe umeshajivalisha nguo hali ya kuwa huna nguo. Kwa upande wa macho ya majini hayakuoni tena uchi wako. Kwa tena hapo tena uko nyumbani, kama watu wanakuwa wako bichi, si tatizo. Maanake si maana yake vile vile hii kuambiwa kwamba ndani wamo tena watu mpaka vyumbani wanakaa na majinzi ndani na majuba. Kule ni kuhala kwa kustarehe, watu wako bichi kule. Lakini hiyo bichi yenyewe vua nguo kwa kupiga hii dua. Wewe tena hapo kama mtaishi kama mko wazungu sijui, mtajua wenyewe. Pale hakuna dhara tena. Adhkaru alkhuruji min almanzil. Sasa kuna adhkari ya kutoka nyumbani. Unatoka nyumbani unaenda pirikani kwako au safari, basi pia unatakiwa utoke kwa adhkari maalum, usitoke tu. Si adhkari zetu ni nyimbo, unatoka na nyimbo. Rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi an Anasi, hadithi kutoka Anasi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani yake amesema, man qala, yoyote atakayesema, yaani anakusudia, idha kharaja min baitihi, anapotoka mtu nyumbani kwake, ukasema hivi, bismillahi, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allahi, namtegemea Allah, wala haula, wala hakuna ujanja, sina ujanja mimi, wala quwwa, wala sina nguvu, illa billah, illa kwa Allah. Basi ukisema hivi, yukalu la, husemwa kuambiwa aliyosoma dua hiyo. Na nani wanaosema? Shetani. Wanakwambia kufita, ushatoshelezwa wewe na shida yote, waukita, ushakingwa na kila balaa, wahudita, na ushaongozwa tena, watanaha anhu, wanamkimbia yeye shaitani, mashetani. Tena shetani anakimbia, fayakulu li shaitanin akhar, na humwambia shetani mwenziwe, kaifa laka, wenda wapi we, una nini wewe, huna kitu bwana. Birajuli, kwa mtu ambaye kadi hudia, keshaongozwa, wakufia, kesha toshelezwa na kila kitu, waukia, na kesha hifadhiwa, kesha kingwa na kila balaa, wewe unapata nini? Hupati kitu. Yeye akimbia na awaambia wenzake, jamani, usihangaike kwenda kwa huyo bure. Kwa dua kama hiyo unasoma. Wa fi Musnad Ahmadi, na katika kitabu cha Musnad cha Imam Ahmadi pia imekuja an Anas, kutoka kwa Anas huyo huyo imekuja dua nyingine ni hivi: bismillahi amantu billah, kwa jina la Allah namuamini Allah, i'tasamtu billah, najihifadhi na kujikinga kwa Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah, la haula, mimi sina ujanja, wala quwwa, wala nguvu, illa billah, illa kwa Allah. Hiyo ni dua nyingine ya kutokea nyumbani. Hadithun hasan, hadithi yake ni hasan. Tatu, warawa ahlus sunani, na wamepokea watu wa sunna kina Ibn Majah na Nasai, wale ndio watu wa sunani, an na wenzi wao, an Ummi Salama, kutoka kwa mama Salama, qalat, kasema hivi: ma kharaja Rasulullahi, hajawahi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, min baiti, kutoka nyumbani kwangu, illa isipokuwa akitoka, rafaa tarafahu, ananyanyua jicho lake, ila samai, anaangalia juu. Faqala, halafu anasema, Allahumma inni a'udhu bika, Mola wangu mimi najilinda kwako, an adhilla, nisije kupotoka mimi mwenyewe, au udhalla, au kupotoshwa, au azilla, au kuteleza, au uzalla, au kutelezeshwa, au adhlima, au kudhulumu, au udhlama, au kudhulumiwa, Au ajhila, au kufanya ujinga, au yujhala alayya, au kufanyiwa mimi ujinga. Najilinda kwako na mambo haya. Anakuwa akatizama juu. Kala Tirmidhi, Tirmidhi anasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasani tena ni sahihi. Adhkari dukhuli almanzil, hiyo ilikuwa ya kutoka nyumbani. Sasa kuna adhkari ya kuingia nyumbani. Umetoka na pirika zako unakuja nyumbani kwako. Sasa unapoingia pia unaingia na adhkari. Ya kwanza fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim imekuja hadithi an Jabir kala, kutoka kwa Jabir amesema sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yakulu, rehma na amani yake, akisema hivi: idha dakhala ar-rajulu, atapoingia mtu baitahu, nyumbani kwake, fadhakara Allah ta'ala, kwanza akamtaja Allah, inda dukhulihi, wakati anapoingia, wa inda taamihi, na anapokula, kala shaitan, yani bismillah hiyo Basi shetani husema la mabita lakum, anawaambia wenzake, jamani, hamna pakulala nyinyi leo, wala asha, wala kula hakuna hapa, hakupatikani kula. Wa idha dakhala, na atakapoingia, falam yadhkuru Allah, akawa hakumtaja Allah taala mtu, inda dukhuli, wakati alipoingia, kala shaitani, shaitani husema kuambia wenzake, jamani, njoni, adraktumul mabita, mmepata pakulala papo. Fa idha lam yadhkuru Allah taala, akiwa hakumdhukuru Allah mtukufu, inda taamihi, kwenye kula kwake pia hakusema bismillah, qala shaitani huambia wenzake, adraktumul mabita, mmepata pakulala, wal asha, na kula hapa ipo. Kwa shehe watahamia tu hapo. Wa fi sunani Abi Daudi, katika sunna ya Abu Daudi, ana Abi Maliki, kutoka kwa baba Malik al-Ash'ari, kala amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha walija ar-rajulu, anapoingia mtu baitahu, nyumbani kwake, faliyakul, aseme hivi, Allahumma inni as'aluka khairal mulij, Mola wangu na kuomba khairal mulij, yani muingio bora, uingiaji mbora, wa khairal makhraji, na utokaji bora, nikitoka nitoke katika utokaji uliokuwa bora wenye khairi yani. Bismillah, kwa jina la Allah, walajna, ndo tunaingia, wa bismillah, na kwa jina la Allah, kharajna, tunatoka, wa ala Allahi, na juu ya Allah, rabbuna, rabbina, mola wetu, tawakkalna, mnamtegemea. Thumma, kisha, liyusallim ala ahlihi, atoe salamu kuwasalimia watu wa nyumbani kwake, assalamu alaikum. Tena hata kama hawapo unaingia na salamu. Wa fi Tirmidhi, na katika Imam Tirmidhi amepokea hadithi an Anas, kutoka kwa Anas kala amesema kala li Rasulullah, aliniambia mimi mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam hivi, ya bunayya, we mwanangu we, idha dakhalta ala ahlik, utakapoingia kwa ahli zako, mkeo, watoto wako nyumbani, fasallim, basi toa salamu. Kifanya hivyo, takun barakatan alaik, zitamiminika baraka nyingi kwako, wa ala ahli baitika, na kwa watu wa nyumbani kwako baraka zitakuja ukiwa utasalimia, utatoa salamu. Qala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ni hasani na ni sahihi.